Ebana, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu hatimaye sasa hivi ndio habari ya mjini ama ndio habari ambayo inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia wimbo ambao ulikuwa unaumiza watu kichwa baada ya kuona yale mapicha picha na mavideo clip yakionyesha kwamba Koffi Olomide yuko studio za Diamond Platnumz katika harakati za kupika jambo fulani hivi. Watu wengi wakawa wanajiuliza, je, Diamond na Koffi wanataka wafanye kitu gani? Especially pale unapowaza uwezo wa Diamond Platnumz kwenye mziki, lakini pia ukiplus na uwezo wa Koffi Olomide, unadhani ni kitu gani ambacho kitatokea? Maswali mengi sana yalianza kuzuka ama kutembea kwenye vichwa vya mashabiki, hasa pale walipomuona Koffi ametua Bongo na mapokezi makubwa sana yamefanywa na Diamond. Watu wakawa wanajiuliza, je, ni kitu gani ambacho Diamond anahitaji kufanya na Koffi? Ni project gani hiyo na je itakuwa ya aina gani? Sasa bana, jambo ambalo lilimleta Koffi huku Bongo kutoka kule Kongo basi limeshatimia. Wa is out now. Wa ni jina la wimbo ambao amefanya Diamond pamoja na Koffi. Tunafahamu kwamba Koffi siku za hivi karibuni aliingia Bongo na alivyotua ni kama Diamond ndo alikuwa mwenyeji wake. Sijajua amefikia kwenye hoteli gani, ila Diamond ndo amekuwa mwenyeji wake kwa sababu kila sehemu unapomwona Koffi na Diamond pia yupo. Na hisi waliagana kwamba aje huku jamaa ili waweze kufanya huo wimbo. Na stories zimekuwa nyingi sana, wengi sana wamepata kumshangaa na kumshangaa tena Koffi, hasa kutokana na mavazi yake. Watu wakaenda mbali zaidi na kutafuta na kusearch kwamba hivi haya mavazi anayoyavaa kama matambara tambara tu, je, yana kosti ama gharama yake ni ikoje? Na watu wakagundua kwamba hayo ambayo mnamshangaa Koffi anavaa, anakuwa kama amevaa mabwanga na matambaa, yana bei chafu kuliko zile nguo ambazo unazivaa wewe na kuiona ya thamani na unatoka nayo kabisa. Ise, Koffi amekuwa ni mtu ambaye kweli kabisa ni wa ajabu. Yaani ni wa ajabu hasa hasa pale anaposimama na Diamond, unaona ni kama mtu na mwana hivi ama mtu na mdogo, sababu Koffi ni amepanda hivi. Hapa akisimama na Diamond unamuona Diamond ni kama katoto fulani hivi. Anyway, ukitaka kujua ni wimbo gani huu ambao tayari umeshatambulishwa na je imekuwaje mpaka umetambulishwa, basi kana mimi mwanzo mwisho. Lakini kuna kitu ambacho nahitaji pia ukifahamu kuhusiana na maneno ya Diamond. Diamond bana, kwa mara ya kwanza tangu Zari aje Bongo amepata kufunguka, na tunaona kabisa mapicha picha tu ndo yalikuwa yanaongea, ila sasa hivi Diamond mwenyewe ameinua kinywa chake kuhusiana na ujio wa Zari Bongo, lakini na vitu vyote ambavyo amevifanya Zari na ni kwa jinsi gani anamuappreciate ama anamkubali Zari kuliko wazazi wengine ambao amewahi kuzaa nao watoto. Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua je, Diamond amemzungumziaje Zari kuhusiana na mahusiano, lakini na mambo mengine kuhusiana na familia yao. Well, utapata kugundua mambo yote hapa hapa right now. Nikukumbushe tu kama hauja subscribe fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana alama ya kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare ili uweze kupata habari kadha wa kadha punde tu tutakapoziachia. Sasa hii ni story ambayo kweli kabisa imeanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyojua Diamond akienda kwenye tour kama hizi kwenye media tofauti tofauti, watu wengi wanatamani kusikia neno kutoka kwake, kwa sababu ni Zari ameondoka siku za hivi karibuni tu, ilikuwa ni tarehe 15 kama sikosei. Zari alipata kuondoka na alikuja Bongo tarehe 5. Kwa unaona kabisa kipindi hiki Diamond alikuwa busy na familia yake, lakini I mean Zari akaondoka, tukaona busy imetawala kati yake Diamond pamoja na Koffi. Kwa hiyo hata ule uhuru wa kufanya mambo mengine ambayo watu walikuwa wanatamani hata aongee hakuweza kupata, ila leo alivyokuwa pale kwenye studio za Wasafi katika kuitambulisha hii ngoma mpya ambayo ameiachia leo, ameitambulisha then imetoka kabisa leo, inayoenda kwa jina la Wa. Amepata kuulizwa kuhusiana na Zari na maneno aliyoyasema Diamond ni haya hapa. Kwanza kabisa amesema sina mahusiano ya kimapenzi na Zari, na mheshimu sana. Haya ni maneno kutoka kwa Diamond. Amesema kwamba miongoni mwa wazazi wenzangu ambao ninaweza kuwasifia wanajua namna ya kuishi kama wazazi, basi ni Zari the Boss Lady. Namheshimu sana na pengine labda sijawahi kuwaambia hivyo. Nafarijika na namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kubahatika kuzaa naye. Mimi na yeye hatuna mahusiano ya kimapenzi, ila tuna mahusiano ya kulea watoto wetu. Watoto nilikuwa sijaona takriban miaka 2. Tulimaliza matatizo yetu, akaja na watoto hapa, akakaa karibia wiki nzima. Yeye sasa hivi ana mahusiano yake na mimi bado niko single, sina mahusiano yoyote. Nafurahi kuwaona watoto wangu wana mama kama yeye. Kwa hiyo Diamond anatuambia hii ni kwa mara ya kwanza, anatuambia, anasema hajawahi kutuambia haya mambo. Na ni kweli kabisa, nakumbuka kuna kipindi Diamond alivyokuwa na utofauti na Zari, alikuwa anamsifia sana Hamisa Mobetto kwamba ni mama ambaye anajielewa labda pengine kuliko Zari. Lakini for the first time Diamond amezungumza kwa kinywa chake kwamba miongoni mwa wazazi ambao anawaheshimu ama miongoni mwa wazazi wenzake ambao anaweza kuwasifia, wanajua namna ya kuishi kama wazazi bila kuingiza mambo mengine ya kupasha viporo ama bila kuingiza skendo nyingine, basi ni Zari the Boss Lady. Kwa namna ya kwamba anajaribu kutuambia kwamba vile ambavyo tulikuwa tunafikiria kuhusu yeye sivyo ilivyokuwa. Na Zari maskini ya Mungu najua amejaribu sana kujitetea kuhusiana na kutokuwa na mahusiano na Diamond. Sema watu walikuwa wanaona kama ni kitu cha ajabu hivi kwamba inakuwaje, how comes kwamba yani mtu utoke huko South Africa mpaka Bongo ukae kwa mwanaume alafu useme hauna mahusiano naye, hatujui mlikuwa mnalalaje, mnaamkaje, mnashindaje. Watu wakawekea mafikiri yao pengine kabisa, lakini kumbe haya mambo yanawezekana mkiwa na misimamo yenu binafsi, kwa sababu mimi sidhani kama Diamond ana chumba kimoja tu au ana chumba na sebule kwamba chumbani atalala na watoto wake afu Zari atalala na sebuleni, atalala sebuleni. State House ni kubwa sana ile, kwa hiyo ina sehemu nyingi sana za kulala, kuna vyumba vingi vya wageni, kuna vyumba vya familia. Huenda hata Zari pale State House ana chumba chake special kabisa tofauti na vingine, aliandaliwa na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana hakuona sababu ya kufikia hotelini wala hakuona sababu ya kufikia Kigamboni kama ambavyo alisema Juma Lokole, akaona naweza nikafikia kwa Diamond na tukaishi vizuri kama wazazi tu, tusiweze kufanya vitu vyovyote vile ambavyo tunaweza tukaingizia watu kwamba tuna mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Diamond amesema kwamba Zari ni mtu ambaye anaweza kumsifia kwamba anajua namna ya kuishi kama wazazi na anamheshimu sana. Pengine hajawahi kutuambia, kwa hiyo anaamini ni mara yake ya kwanza kutuambia sisi kwamba anamheshimu Zari na anafarijika, lakini zaidi anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kubahatika kuzaa na Zari. Kwa hiyo kitendo cha kuzaa na Zari Diamond Platnumz kwake limekuwa ni jambo la bahati sana na limekuwa ni jambo la neema na furaha kwake, kwa sababu ni mama wa tofauti sana. Hii ipo kwa wanaume wengi sana ambao wana experience ya kuzaa na wanawake wengi wengi. Kweli kabisa kuna yule mwanamke mmoja ambaye atakuwa kwako ni the best katika kulea watoto, katika kila kitu, yani atakuwa ni the best kuliko wengine, na ndio huyu ambaye ni Zari. Kwa upande wa Diamond, Diamond anajaribu kutuambia kwamba Zari ndio mtu ambaye anahisi ni kama bahati na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumletea ili ua maishani mwake, kwamba kwa kubahatika kuzaa naye. Pengine aliletewa kwa ajili tu ya kuzaa naye, then basi hayo mengine Mwenyezi Mungu aliona kabisa hapana, hamtoweza kuendana, ngoja tu nikupatie na yeye watoto, utafarijika kupitia watoto, lakini haya mengine achaneni nayo. Na ndio maana akamtoa, yani tuseme akawaachanisha na vitu vingine kama hivyo. Na akaendelea kusisitiza kwamba yeye hana mahusiano ya kimapenzi na Zari, kwamba mahusiano yaliyokuwepo ni ya kwa habari ya kulea watoto tu, yani watoto wao, na alikuwa hajawaona watoto wake takriban miaka 2. Kwa anachoshukuru ni kwamba walimaliza tofauti zao, walimaliza matatizo yao, hatimaye Zari akakubali kuja na watoto, wakakaa karibia wiki nzima. Anasema kwamba Zari sasa hivi ana mahusiano yake. Na Zari alishawahi kusema kitu kama hiki. Yeye anasema kwamba ni hayuko kabisa kwa habari ya kuolewa yeye. Na nilishawahi kusogezea hii habari kwamba Zari alishawahi kuzungumza na kusema kwamba yeye hana mawazo kabisa ya kuolewa. Kuwa na mtu a partner for life ni sawa, kwa sababu yeye ni mwanamke, mihemko ipo, atahitaji kuwa na mwanaume, atahitaji kuwa na support na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa habari ya kuolewa haipo. Na mimi nikawa najiuliza sasa, kama watu wanasema kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond, na Diamond this time wazazi wake wanatamani aoe, sasa kwa upande wa Zari amesema hataki kuolewa, unadhani hapa itakuwaje? Na Diamond naye amekuja kusisitiza swala hili hili kwamba hayuko kwenye mahusiano na Zari, kwamba anachojaribu kutuambia ni kwamba anaamini kwamba Zari yuko kwenye mahusiano yake mengine na yeye pia bado yuko single, hana mahusiano yoyote. Hapa anajaribu kusisitiza jambo lingine kwamba Hayuko kwenye mahusiano, yani yeye hana mahusiano ila Zari ana mahusiano yake. Sasa sijajua kama alishawahi kumkuta Zari anaongea na boyfriend wake ama Zari alimwambia kwamba yuko kwenye mahusiano yake mpaka amekuwa na kifua mbele ama amekuwa na kauli ya msisitizo kabisa ya kujiamini kwamba yeye sasa hivi ana mahusiano yake ila yeye yuko single. Huenda wameambiana hizi habari kwamba bwana, mimi nakuja huko lakini nikwambie kabisa kwamba niko kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo na kinachonileta huko ni watoto tu, haya mambo mengine hata kama utazidiwa naomba tu tuheshimiane, kwamba hatutaweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu niko na kwenye mahusiano na mheshimu na nampenda mwanaume wangu na vitu vingine kama hivyo. Diamond jamani bado yuko single. Anajaribu kutuambia kwamba yeye bado yuko single mpaka sasa hivi. Sijajua ni kwa nini Diamond ameamua kukaa single kwa muda mrefu, au ndo vile anatafuta mke sasa hivi, sio just a girlfriend. Yaani anatafuta wife to marry. Yaani anatafuta mwanamke wa kumuoa. Wife material ndicho anachokitafuta. Na mke mwema siku zote hautaki kukurupuka. Ili upate mke mwema unatakiwa utulie kidogo na umshirikishe Mwenyezi Mungu katika dua zako za kila siku, la sivyo ukitaka kukurupuka ndo yale yale unajikuta unachagua koroma baada ya nazi kamili. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kutokana na maneno haya ambayo ameyasema Diamond Platnumz kuhusiana na Zari? Na je, vipi umeshafanikiwa kukiona iko kibao cha wa alichofanya Diamond featuring Koffi Olomide? Basi nakupa uhuru huo wa kwenda kwenye YouTube channel zao na kutazama, lakini pia vipande vingi sana vimeruka kwenye Instagram account za watu wengi sana wakisifia namna ambavyo jinsi hiyo ngoma ilivyo. Unaruhusiwa kwenda na kuitazama, alafu uta drop comment yako kwamba hiyo ngoma umeionaje kwa mtazamo wako wewe, na je, vipi kuhusiana na maneno ya Diamond juu ya Zari? Uta drop comment yako, lakini kwa habari nyingi zaidi endelea kubaki nasi kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mimi hapa ni Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.